Hii leo ulimwengu unaadhimisha siku ya utunzi wa mikoko na mazingira yake. Media For Nature na shirika la Kanko wamejumuika na kikundi cha Shimo la Tewa CBO katika eneo la Mtwapa katika kupanda mikoko katika eneo la Mtwapa Creek ploti ya 9. Wao wanajiita Mangrove Ambassadors. Nilitaka kujua ufahamu wao kuhusu mikoko.
Ushanitolea nini?
Iko ready to plant.
Unaitwa nani?
Naitwa Karisa.
Umepanda mikoko mingapi?
Kwa leo natakana nipande mikoko 5,000 kwa siku ya leo hapa namba 9 Mangrove, nikiwa na timu kubwa yenyewe kutoka hapo Mtongondoni, ambapo ni sisi Mangrove Ambassadors.
Na elfu. Oh. So far mmepanda mikoko mingapi?
Kwa leo, kwa siku zingine tumepanda mikoko zaidi ya 800,000, maana kila tukipanda tunapanda mikoko 5,000.
Si leo, hizo siku zingine pia.
Kama leo tunatakana tupande mikoko 5,000 kwa siku ya leo.
Mnapanda how often? Kila mwezi, kila wiki?
Si kila mwezi, si kila wiki, mpaka tushuti kubali, ndo tuwe tuna mipango ya kuipanda. Saa hii ndo mbegu zetu zimekubali kutoa miche, ndo tukapanga siku ya leo ni ya kupanda.
Ah. Ah. Sasa leo mnanuia kupanda mingapi?
Leo tunanuia kupanda 5,000
Ah. Sawa sawa.
kwa siku ya leo.
Huu unaitwaje, mkoko gani?
Huu koko straight mangrove unaweza jengea, unaweza fanyia mambo mengi sana. Koko huu natamani sana.
Mkoko aina gani huwa unakatwa sana?
Koko huu wa straight mangrove sana inakatwa sana. Alafu kuna hizi zenye zinatoa branch nzuri kwa vigingi na pia inatuletea manufaa sababu wanyama wetu hawatutoroki, bado wanajikuta wako nyumbani. Kila tukipanda hivi wanyama wetu hawatutoroki. Bado tuna uwezo wa kupanda kupata mboga na
Na sasa juu nyinyi ni ambassadors wa mikoko, mnafanya nini kuhakikisha kwamba watu hawaikati na mnaihifadhi?
tunahifadhi, sababu si wenyewe ndo walinzi. Unaona mwenzako, wewe mwenyewe ndo mlinzi wa mwenzako, kila mtu ni mlinzi wa mwenzake.
Na ujumbe wako ni gani siku hii ya leo ambapo tunaadhimisha siku ya uhifadhi wa mikoko duniani?
Ni ujumbe wangu ni kualika wageni wote je, tusaidiane, tuone ni kitu gani ambacho kitatutoa na sisi tuwe ngazi za juu, lakini kwa saa hii bado tuko chini, bado tunabangaiza huku huku baharini, tukipanda hii mikoko tuone kitu gani Mwenyezi Mungu tuongoza nacho hapo mbeleni.
So leo mnapanda wapi?
Leo tunapanda kuanzia kwenye amefika wale jamaa, tunajazia hizo mianya mianya mpaka tufike kule. Hizo nyanya kubwa tuwajazia.
Sawa sawa. Asante sana Karisa.